Wavuvi kunyanyaswa, niseme kabisa, katika watu ambao hawafurahishwi, na niseme kabisa masikitiko yangu leo, ninasikitika sana namna ambavyo wavuvi wetu ukanda huu wanaonyanyaswa na kupata shida, lakini niseme hadharani, hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Kwani nimeanza leo kulia kuhusu kuvamiwa ziwani? Mimi baada ya kupata taarifa nilipata sauti, nikawaambia wahusika wote, lakini hatua zimekuwa zikichukuliwa taratibu sana na watu wanaendelea kuumia. Wewe umeisemea hapa, huyu mwananchi aliyezungumza, inawezekana amezungumza kawaida, lakini waambie ukweli, watu wanaumizwa huko, watu wanafilisiwa. Mtu anakwenda anapigwa, amenunua mafuta ya kwake kutoka huku chini, ameweka vijana, analipa leseni ya mtumbwi, analipa egesho la mtumbwi, analipa gharama za wale vijana anaweka kwenye mtumbwi wake, anajaza mafuta ya kwenda kwenye kuvua, anaikaa kule ziwani zaidi ya siku 4 siku 5, anaendesha zoezi la uvuaji, anapata samaki ambao hawaendani wala hawarudishi gharama angalau kidogo. Anatokea mtu anamnyang'anya kwa kumpiga, anamrudisha nchi kavu bila chochote. Nichukue nafasi kuomba sana, na mimi nitawasimamia sana, na najua taarifa hii itafika kwa Mheshimiwa Waziri, alichukulie kwa uchungu swala hili kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa, hasa wilaya ya Rorya. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hakuna namna, na nimeisema ili angalau iwafikie wahusika. Nitajitahidi sana mwezi huu wa tatu nimwombe Mheshimiwa Waziri, baada ya kupata taarifa hii ya leo, nitamwambia leo ili aone namna ambavyo wavuvi maeneo haya wananyanyasika. Na mara ya mwisho nilikuwa nimemuomba anapofanya ziara wasiishie Musoma pale mjini. Huku Rorya nimezungukwa na maji 77%. Shughuli kubwa ya uchumi ya pili ni uvuvi. Musoma unaweza kuwa na shughuli nyingine ya kiuchumi, kuna maduka, kuna shughuli zingine za kibiashara. Huku hakuna, ni uvuvi ndio shughuli ya kiuchumi wa wananchi wangu. Kwa hiyo akifika akarudia Musoma, jana nilimsikia alikuwa Musoma, akageuza bila kufika Rorya ambayo zaidi ya 40% mpaka 45% ukiacha shughuli za kilimo wanafanya uvuvi, na watu wamenyanyaswa na wamefilisika kwa sababu ya hao watu. Alipofika akaishia Musoma akarudi, maana yake anawatenga wananchi wa wilaya ya Rorya. Wananchi ndani ya wilaya hii wanaonewa, wanafilisiwa na wanapigwa, wengine wanapoteza maisha. Kwa hiyo ni lazima aje ashughulike na changamoto hii, waziri wa uvuvi na waziri wa ulinzi ambao wanashabiana na maeneo mengine.
Mheshimiwa, uharamia tunaofanyiwa sisi watu wa ziwani
Ndio.
tunasurutishwa mno. Unakwenda unatafuta riziki yako ambayo ni samaki, unavua unaweka kwenye mtumbwi, boti zinakuja, unanyang'anywa samaki.
Mnanyang'anywa na nani?
Majambazi
Wanaotokea wapi wengi wao?
huwa hawajulikani kwamba wanatokea wapi, lakini Waganda wanakuja na nembo kama maaskari, lakini muda mwingine wanakuta si maaskari. Na ndugu zetu nchi jirani ambayo ni Kenya wamejiingiza kwenye mfumo huo. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao ni wagonjwa wamepigwa ziwani, wengine mpaka kudumbukizwa majini.
Kuna watu ambao ni walemavu wamepigwa ziwani.
Ndio, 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 amevunjwa kabisa mkono.
Kwa wale tukienda kule bungeni naweza nikawaona.
Ndio.
Waambie waje niwaone. Endelea.
Sasa Mheshimiwa Mbunge, nafikiri serikali ipo kwa minajili ya kulinda wananchi, na vyombo tunaambiwa vipo. Vyombo hivi vimepiga nanga bandarini tu, hazifanyi kazi. Maaskari hawa wanafanya nini? Tunaomba ili Mheshimiwa Mbunge tusaidie sana.
Asante sana. Okole buya sana mugaka. Yuli
Napenda.
Ni aibu kubwa kwamba kweli Tanzania tunalo jeshi, tunao viongozi, wanafika sehemu wanatutelekeza kiasi kile, inatisha. Tutapigwa mpaka kufikia hatua tutachoka sasa. Na tayari wananchi walikuwa wameshafikia hatua wakataka kujitosa kwamba siku akija na wao chukua mafuta wajilipue ili kusudi waweze kwenda wote sambamba.
jeshi sijaelewa hiyo jeshi. Sijaelewa hiyo. Wanafanyaje wanajeshi?
Wanajeshi hawataki kusaidieni. Tangia kikosi kile kimeletwa siku ile, wamekwenda wamekaa pale nani Musoma West, wametulia tu, hawataki kufanya kazi. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli hatujui kwamba serikali ya Tanzania ina maana labda pengine Ni sehemu pia wameungana na maaskari hao wa nchi mbili kutaka kutunyanyaseni sana.